Na mtazamaji, ni taarifa yake mwenzangu Vera Mora inayochora taswira kamili ya ugatuzi, mafanikio pamoja na changamoto ambazo zimeshuhudiwa katika sekta ama katika serikali za kaunti chini ya ugatuzi. Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tukiwa bado tunasubiri wakati wowote Rais William Ruto kufungua kongamano la 9 la ugatuzi katika kaunti ya Homabay ambalo pia litakuwa linahitimisha miaka 12 ya ugatuzi tangu serikali za kaunti zilipoanza kuhudumu humu nchini. Kwa hivi sasa mwenzangu Daniel Kariuki amezungumza na naibu gavana wa kaunti hiyo ya Homabay ambaye ni Mathew Owili. Amezungumza naye muda mfupi uliopita. Tusikilize mazungumzo hayo.
Naam, asante sana ulivyosema. Bila shaka tunaendelea na matangazo kuhusiana na kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Homabay ambapo tunazungumza mengi kuhusiana na ugatuzi miaka 12 sasa, lakini ikiwa basi ni mwaka wa 9 ambapo kunakuwa na kongamano kama hili ambalo linaendelea hapa Homabay, tukizungumza kuhusiana na namna ugatuzi umekuwa ukiendelezwa hapa nchini. Na basi hata wakati huu nataka niweze kuzungumza na baadhi ya wale ambao wanaelewa maswala haya na wako ndani ya maswala haya ya ugatuzi. Nataka kuzungumza na naibu gavana wa kaunti ya Kisumu, Mathew Owili, ambaye anajiunga na sisi hapa ndani ya KTN aweze kutuelezea mawili matatu ya ugatuzi. Asante sana naibu gavana kwa kuungana na sisi hapa kwenye KTN, ikiwa basi ni siku ambayo tunatarajia mengi kutoka kwa viongozi wa taifa akiwemo Rais William Ruto. Kwanza kabisa, wewe kama naibu gavana wa Kisumu unahisiaje kwamba kongamano hili linafanyika katika eneo hili la Nyanza? Kwa mara ya kwanza tunaona inafanyika hapa.
Asante sana na nikushukuru wewe pamoja na wenzenu kwa kunialika hapa asubuhi ya leo ili tuongee mambo ya kongamano hili ya ugatuzi, yeah, or what we call the Devolution Conference. Na sio mara ya kwanza kongamano kama hili kufanyika pande hii yetu. Nafikiria ishafanyika Kisumu mwanzoni ile the first time I think between 2013 and 2017, na mwaka uliopita of course 2023 tumewahi kuwa Uasin Gishu na pia tumekuwa Kakamega, na hiyo tu ni region ya pande hii. Kwa hiyo tunashukuru sana and nianze kwa kusema ya kwamba kongamano kama hili inatupatia nafasi ya kusoma, kuangalia ukienda kwa booths fulani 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 ya kila county, unaweza kuangalia anakuona na kusikia ile wanafanya tofauti na wewe, ili kama kuna kitu unaweza you can learn from what they are doing so that you can also implement kwa county yako.
Naam. Kama sasa kaunti ya Kisumu unaweza ukasema nyinyi mmeleta nini pale kwenye zile booths? Ni yapi ya kuangaziwa sana?
Tuko na booth na tumeleta mambo mengi sana. Wajua wakati huu upande huu wa nchi yetu tunawekea a lot of importance kwa uchumi samawati or what we call the blue economy. Yeah, so we are pushing for the blue economy. So kwa hiyo ukienda kwa stand yetu utaona mambo mengi kuhusu mambo ya uchumi samawati. Mmoja wao ni kwamba mbeleni tulikuwa tunatumia ile chombo ama ya kuvua samaki, yani ile boat imetengenezwa na mbao, wooden boats, na kwa saa hii tuko na aina mpya ya boat ambayo imetengenezwa na what you call fiberglass. Okay, fiberglass, yeah. Kati ya mambo mengi sana tumeweka pale, so nichukue nafasi hii ama fursa hii kwa niaba ya gavana wa ugatuzi la Kisumu kualika wale wote ambao wanakuja Homabay kwa kongamano hili ili wapitie kwa stand yetu waone wenyewe ile tunafanya Kisumu tofauti na makaunti zingine.
Naam, miaka 12 ya ugatuzi sasa. Najua kwamba umekuwa ukifuatilia hata kabla ya uwe naibu gavana. Unaweza ukasema kwamba yale ambayo yalikuwa Yanaafikiwa na walio unda ama walio anzisha masuala ya ugatuzi, waliokuwa na ile idea ya ugatuzi. Unaweza kusema kwamba wameweza kuyafikia yale ambayo walikuwa wananuia kuyapata ya miaka 12 sasa?
Tumepiga hatua kubwa sana tangu tuanze mambo ya ugatuzi. Wajua, mambo ya ugatuzi imeanza mwaka wa 2013, na ukiangalia kwa kaunti 47 vile tuko nazo, kuna mambo mengi sana tunaweza sema imefanyika yenye hatukuweza kufanya tukiwa kwa ile system ya unitary, one government. Sasa tunasema tuko 48 governments, yeah? 47 of them ni county na moja ni ile national, lakini kwa pamoja, okay, 47 national governments but one nation. Kwa hivyo kwa county sasa unaweza ona barabara pale hakukuwa na barabara mbeleni. Unaweza ona mambo ya matibabu imeenda juu kwa kuna many health centers. Unaweza ona pia tumefanya mambo ya masomo ya watoto wadogo, ile kwa Kiingereza tunaita ECD. Pia vile vile tumefanya mambo ya vocational training, wale ambao wanamaliza form 4 na hawajaweza kuingia kwa university wako na nafasi ya kusomea ufundi in the vocational training centers. Kuna mambo mengi sana ambaye mambo ya ugatuzi imesaidia nchi yetu, na tunakujaga pamoja vile tumekuja hivi leo to take stock of where we are coming from, where we are na where we want to go.
To go.
Yeah.
Aha, asante sana kwa hilo. Na leo kwenye mahojiano ambayo yatakuwa yakifanyika siku ya kwanza ya kongamano hili, tunatarajia kwamba waweze kuangazia swala la uongozi bora, ama walivyosema kwa kimombo good governance. Labda wewe kama naibu gavana wa Kisumu unaweza ukasema taifa hili kufikia sasa unaona hali iko namna gani haswa kuhusiana na swala hili la uongozi bora?
Na uongozi bora kwa nchi yetu sio kwa kaunti peke yake. Tunasema tuko na 40, 48 governments na tuko na changamoto ya pamoja kwa nchi yetu yenye inafanya uongozi bora ikose kupatikana, na moja wao ambaye inafaa tuangazie kabisa na tuweke mbele ni vile tunaweza pigana na mambo ya ufisadi ama corruption kwa Kiingereza. Hiyo corruption ama ufisadi inafanya watu wasipate ile haki yao kikatiba. Tumeona hata kwa gazeti siku ya leo imeangaza ya kwamba kuna pesa ambayo inaletwa kwenye counties na matumizi ya hiyo pesa sio sawasawa na vile the way they had planned for it. So we have quite a number of challenges, okay? Changamoto mingi kabisa ya good governance yenye inafaa kongamano kama hili tukae chini kama Wakenya, kama viongozi na tuyatatue. Sababu gani? So that our people, okay, watu wa Kenya wapate haki yao kikatiba.
Naam. Aha.
Yeah.
Mengi kweli hayo. Nafikiria unazungumzia gazeti la The Standard. Ameweza kuzungumzia masuala haya. Tunapomalizia malizia, naibu gavana, unaweza ukatueleza kwamba kesho kutakuwa ni mazungumzo kuhusiana na human rights ama haki za kibinadamu. Itafahamika kwamba miaka 2 sasa tunapozungumza, kumekuwa na nipe nikupe sana kuhusiana na swala hili la haki za kibinadamu. Tumewaona wale wanaosukuma haki hizi za kibinadamu wakisema kwamba hata serikali inakosa kutilia maanani sana swala hili tunazozungumzia kuhusiana na human rights. Kesho ni jambo litakaloangaziwa, ikiwa basi hata tumewaona viongozi serikalini wakiweza kushinikizwa kutokana na matamshi yao, jinsi ya kupambana na wale ambao wanasukuma haki za kibinadamu. Utazungumziaje swala hili?
Wajua, tulikuwa tumepiga hatua sana kwa hii mambo ya haki ya kibinadamu, okay, or human rights, so to speak in English, lakini ni mambo ya kuhuzunika sana kuona ya kwamba sasa kwa nchi yetu tunapiga hatua kurudi nyuma, okay. Kwa miaka michache iliyopita na mpaka sasa tumeona a lot of erosion of human rights. Tumeona watu wengi wanauawa, watu wengi wanashikwa na polisi, wanawekwa ndani bila sababu, ama kama kuna sababu hawajatuambia. Na ingefaa tukae chini kama viongozi tuongee mambo haya ili tuboreshe mambo ya human rights in our country. What we have seen in the past, I think, is not right. Okay, abductions, police brutality, police killings. I think we need to rethink hayo mambo. Yeah.
Najua tunaposonga mbele kuhusiana na masuala ya ugatuzi, unaona kama miaka 5 hivi ijayo tutakuwa hali kama gani swala la ugatuzi? Najua labda huenda ukawa utakuwa gavana pale Kisumu wakati ule. Unaona kama hali itakuwa namna gani wakati ule?
Naona hali itaendelea kuboresha. Okay, we will continue to improve our governance structures tukiendelea mbele, na hiyo ndio moja wao ya kongamano kama hili, ili tukae chini tuangalie tumetoka wapi, tumefika wapi na tunataka kwenda wapi. Okay, na vile nimesema hapo mbeleni, mambo ya ugatuzi imesaidia nchi yetu sana. Kuna ile functions ambaye county zimepewa kulingana na katiba ile tulikuwa tumepitisha mwaka 2010, the 2010 constitution. Na siku kama leo, kutoka hapa kila county kuna mambo pengine watafanya tofauti kuliko vile walikuwa wanafanya, kwa sababu hapa ni peer learning. Yeah, watu nakuja wanaangalia hawa wanafanya namna hii, hawa wanafanya namna hii, what can we do differently. Na mi niseme ya kwamba tangu tupate uhuru kwa nchi yetu, ile maendeleo sana tumepata kwa nchi yote, sehemu zote, imekuja kwa sababu ya serikali ya ugatuzi. Kwa hivyo inafaa tuyatunze serikali ya ugatuzi na pia tuwahimize national government ili ile functions ilikuwa ikuje kwa counties, the devolved functions inafaa wa devolve kabisa. Alafu akisha devolve pia walete pesa, kwa sababu wanasema kwa kimombo resources follow functions, so they should bring the functions here and bring the resources as well so that magavana pamoja na wale wanafanya nao kazi wanaweza fanya ile mpango wako nayo kwa either in the CIDP or in their budgets.
Na kabla nikuweze kutamatisha mahojiano yetu ya naibu gavana, tumekuwa tukiona katika miaka 12 hii ya ugatuzi ama nipe nikupe kati ya gavana na naibu wake, tumeona kukiwa na mvutano fulani katika kaunti tofauti tofauti.
Yeah, they implement their budgets. Yeah.
Na hata wakati mwingine mvutano kati ya gavana na wawakilishi wodi wale MCAs, unapata kwamba tayari wengine hata wameweza kuwa impeached, yani wameweza kung'atuliwa mamlakani. Swala hili utalizungumziaje? Kwa sababu wewe ni naibu gavana, na sijui ama wewe kumekuwa na kati yako na gavana Anyang' Nyong'o, lakini hili ni jambo ambalo limekuwa likionekana sana. Unafikiria hili jambo linaweza likatatuliwa vipi na kwenda mbele inafaa kuwa vipi? Kwa sababu ni swala linaonekana kuwa kizungumkuti sana.
Kwanza niseme kule Kisumu, kati yangu na gavana Profesa Peter Anyang' Nyong'o hatujakuwa na mvurutano yoyote, na nataka sana kumshukuru kwa hali hiyo, lakini pia niseme ya kwamba inafaa tuwe na proper job description ya manaibu gavana. Kwa saa hii ukiangalia katiba hakuna ile clear job description. Naibu gavana atakuja atafanya hapa na atafanya hii na hii na hii na hii. Okay, ile iko very clear hapo ni kwamba utakuwa una msaidizi namba moja wa gavana wako. Sasa ikiwa kuna mkitofautiana na gavana wako, inaweza kuwa mambo mbaya sana, sababu sasa hata kupea ile job ama kazi inafaa ufanye kama naibu gavana. So kwa sahii tunasukuma hiyo mambo kwa Senate ili manaibu gavana wawe na proper job description so that their relationship or the work that they do does not depend on the governor or the deputy governor, how they like each other or how they don't like each other.
Aha. Ehe.
Lazima iwe kwa katiba, ile clear job description iwe kwa sheria.
Kwa sheria. Aha. Ehe.
Na vile vile tumeona mvurutano kati ya county executive na county assembly. Okay, umeona sasa kama Kericho sasa county assembly hawasikizani Okay, ama waelewani na county executive ambayo inaongozwa na Daktari Mutai.
Naam. Mutai, aha.
Mutai mwenyewe sasa asha county ifungwe, uanze upya, na sio ya kwanza.
Nasema kaunti iweze kufungwa tu, tuanze upya. Ehe.
Mbeleni tuliona kule Makueni, gavana Kibwana pia alikuwa kwa hali hiyo hiyo, na waliweza kukaa chini na wakayatatua.
Makueni, aha. Naam.
Mimi ningeona hivi, county executive wako na functions zao, county assembly pia wako na functions zao. Ukienda kwa county assembly inafaa wafanye mambo ya oversight, mambo ya legislation na mambo ya representation, na wanapata pesa yao kutoka kwa county executive.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ile pesa wanapata yafaa watumie kutekeleza ile functions zao, na vile vile gavana na watu wake in the executive si wako na budget, inafaa pia watumie hiyo pesa kutekeleza hiyo mambo ya functions zao.
Yes.
Lakini kile tumeona ni ya kwamba pengine in some counties ma MCA wanataka wafanye mambo ya kazi ya executive, yeah, and sometimes maybe some governors also want to control the assembly.
Mambo ya gavana. The counties assemblies, yes.
So there must be a clear separation of duties and functions, na iko hivyo kwa constitution, yeah, kwa constitution.
Yes. Iko tayari kwa sheria.
Yes, lakini hii kesi ya Kericho kama vile tu ilikuwa Makueni, ingefaa wakae chini waongee.
Aha. Naam.
Hao walichaguliwa na wananchi na wananchi wanataka service delivery na hawajabakisha muda mrefu. Wajua tutakuwa na election in another 2 years. Kwa hivyo wakivutana sana ni wananchi watafanya nini?
Wataumia bila shaka.
Wataumia. Kwa hivyo wakae chini, watatue hiyo mambo, wafanyie wananchi kazi vile walikuwa wamechaguliwa.
Aha. Aha. Asante sana naibu gavana wa kaunti ya Kisumu Mathew Owili akiweza kutuelezea mengi kuhusiana na ugatuzi hapa katika kaunti.